Za Dira ya Wiki, karibu tena. Mtazamaji, kuna msemo kuwa Mungu hamsahau mja wake, na msemo huo ulipata maana kwa mama mmoja kutoka Kajiado ambaye amekuwa akitafuta kujaliwa mtoto kwa miaka 8 bila mafanikio. Ila sasa ni furaha isiyo na kifani kwa Purity Toyan ambaye alijaliwa baraka maradufu kwa kujifungua watoto watatu pacha kwenye hospitali ya Nairobi West. Kwa mujibu wa Daktari Yusuf Adam Khalil aliyemhudumia, Purity alijifungua bila tashwishi na kuwa alikuwa akihudhuria kliniki inavyotakikana.
But later ni pahali mzuri.
Za shangwe. Neno la Mungu linasema katika kitabu cha Zaburi 37 mstari wa 4 kwamba tujifurahishe ndani ya Mungu na yeye atatupatia haja ya mioyo yetu. Wakati ambapo nilikuja kugundua kwamba mama alikuwa ni mjamzito, maana tulijua tu katika hali ambaye mwili wake ulidhoofika kwa mara moja na tukaweza kumpeleka hospitali. So wakati ambapo alienda hospitali, nikawa tumeambia rafiki yangu mwingine, natamani kama ni hiyo mimba hata ikuwe tu ni watoto watatu, kutamani tu. Na baada ya siku kadhaa alipofanyiwa scan, ikapatikana kwamba amebeba watoto watatu.
Nafurahi nikiona hawa watoto kwa sababu hata kwa familia yetu sijaona baraka kama hizi. Although kuna kazini yangu mmoja ambaye ako na twins.
Kitu kikubwa ambacho pengine nitasema kimesaidia mgonjwa wetu kuweza kupata watoto ambao wako na afya nzuri saa hizi ni vile aliweza kutembelea clinic. Alitembelea clinic na akahudumiwa vizuri, na hakuna wakati alikosa kwenda clinic. Kwa sababu mara nyingi tunajua mtu wa mama wasipotembelea clinic huwa kuna shida mbalimbali huweza kuwapata. Kwa hivyo kwa mgonjwa wetu tunafurahi na tunahimiza wengine pia wakiwa.